Karibu sana watazamaji wa Tanganyika TV. Tuko live hapa Bujumbura na Pasta. Tunapenda tuongee kuhusu yaliyompata kwa husishwa na mauaji na uporaji wa watoto. Karibu Papa Pasta kwenye Tanganyika TV. Unaweza katuambia kwa majina, maisha yako kwa kifupi.
Asante sana wa journaliste wa Tanganyika TV kwa effort mumefanya kuja kutuona na kutuuliza maswali. Nianze kwanza kama mchungaji kutakia wale wote wanaotufuata amani ya Bwana nikisema shalom. Nataka nijieleze kwa majina, ninaitwa Bishop Constant ama Maison de la Bible, jina maarufu pa Uvira na Congo. Niko representant legal wa maeglise Evangelique Shekinah, tuko Congo na nje ya Congo. Niko marie, nimewazaa watoto wengi wa kimwili na watoto wengi wa kiroho, na ninaishi Uvira, Avenue Projet numero 1, commune ya Kavimvira, muvile yetu ya Uvira, DRC.
Ah, yes. Unaweza tuambia kitu gani unaweza ambia wana Uvira kupitia hii hali ya mauaji ya watoto iliyokukuta?
Ninapoongea na watu wanaonifuata Uvira, kwanza nilete pole kwa population yote ya Uvira na zaidi pole kwa wale ambao wamepoteza watu ama watoto wao wameibiwa. Naleta pole, nilete pole pia kwa kanisa langu lote la Shekinah, paroisse ya Kavimvira na paroisse ya Kalundu na Wakristo wote ambao wamesikia hizi habari na wakaumia mioyo yao. Naleta tena pole kwao. Niseme tena pole kwa familia yangu binafsi ambao wamepoteza kila kitu. Nimetumika zaidi ya miaka 35 ili nijenge jina na nikuwe na nafasi kwenye ninaweza kuacha watoto kesho wakati naweza kuwa siko, lakini kwa muda kidogo vitu vyote vimechomwa. Nasema tena pole kwa familia yangu, pole kwa Wakristo wote wanaonifuata wa Uvira na wa dunia mzima ambao wameumia na hili jambo, na pole tena kwa population ya Uvira.
Okay. Ulikuwa wapi wakati ulipotajwa kwenye historia ya wezi ya watoto?
Hii kitu kimetokea Uvira wakati mimi siko Uvira.
Ndio.
Nimetoka Uvira officiellement le mardi 29 juin 2021. Nimekuja Burundi kwa ajili ya matunzo kwa sababu afya yangu haiko mzuri, nimekuja kutunziwa. Na hii jambo limetokea mimi nikiwa Burundi. Nimepigiwa simu baada yake mercredi magharibi kwamba mchungaji uko wapi? Nikasema no, siko Uvira, nimetoka. Sema mbona tunaona mambo ya ajabu ambayo inatokea. Yaani mimi nilikuwa siko Uvira, nilikuwa nje kwa ajili ya matunzo.
Baada ya kanisa lako kuunguzwa, ulijisikiaje?
Haiko facile na haviko vyepesi, ni vya nguvu, ni vya nguvu, lakini niko nashukuru Mungu kwa sababu mpaka saa hizi Mungu anaendelea kunitia nguvu.
Ndio.
Nimeona wamenitumia maimage watu wakiunguza kanisa. Vitu vyote vya mkanisa walichoma na kanisa wakachoma, na walipomaliza choma wakaenda nyumbani kwangu wakabomoa kila kitu, magari wakachoma, nyumba wakachoma, vile vyote na mimi nilivifuatia kwenye mtandao, kwa réseaux sociaux. Na wakati niliona nyumba yangu, kanisa zangu ambazo nilikuwa naongoza zikiungua, nilimshukuru tu Mungu. Sitakwambia kwamba nililaani mtu, sitakwambia kwamba nilishukuru tu Mungu, nasema Mungu, wewe ndio umenipatia na wewe ndio umeruhusu vitoweke. Ninajua kwamba nyuma ya hili jambo kuna mambo mengine mazuri unaniandalia.
Amen.
Sikusema nililaani mtu na siwezi kulaani mtu, isipokuwa tu nimemshukuru Mungu kwa lile jambo ambalo limenipata.
Ndio.
Asante.
Uhusiano gani uliokuwa nao na wale wezi ambao wanasema walikuwa wanakuja kwako, yani kanisani kwako?
Kwangu hakukuwa wezi, na yule mtu ambaye wamekamata na mtoto kwenye moto Aliyepana adrese ya kwangu sijawahi kumwona hata siku moja maisha yangu. Nafikiri nilisema kwamba serikali imchunge vizuri na ule atakuwa na maelezo kamili ya kuambia watu wa Uvira kunihusu na kuhusu hiyo wizi ya watoto, kwa sababu mimi simjue, sijawahi kumwona. Amepana adresse kwamba bamwache aende angalia bandugu yake benye balikuwa banapanga kwangu.
Ndio.
Kule mbele ya nyumba yangu kuna milango tatu. Moja ilikuwa ni depo nimepangisha kwa Murundi mmoja anaitwa Innocent, alikuwa anauzisha bunga pale na alikuwa ameisha maliza bunga na karudia Bujumbura. Yaani pale kulikuwa depo na ilikuwa haitumike tena ya Murundi anaitwa Innocent, ndugu yake na ule ambaye ule yeye simjue. Sina uhusiano wowote na hiyo kikundi ya wale wezi na siwezi fanya mambo kama yale wanaozungumza.
Ndio. Vipi hali ya usalama watoto, familia nzima kwa sasa wanaendeleaje?
Kusema kwamba ninajua habari za familia yangu vizuri, sina habari kamili. Ndakuwa na habari kamili ndakapokuta mke wangu, tuonane na watoto, ndipo naweza kusema kwamba nimewaona. Lakini saa hizi najua kwamba wako Kongo na wamejificha, kwa sababu wale waliotafuta kuniua, waliounguza nyumbani kwangu, na wao wanawatafuta ili wawatendee vibaya. Wako Kongo wanajificha sehemu. Nitafurahi nitakapowaona, tukutanane familia yangu, ndaliinua tena jina la Bwana.
Nini unaweza kuambia familia zilizopoteza watoto na serikali?
Kwa familia ambazo zimepoteza watoto, kwanza nimesema ni pole.
Ndio.
Kwa serikali ya Kongo nataka nilete shauri kama mbili.
Ndio.
Shauri ya kwanza, wakati unaona mauaji inaendelea mumungini, wizi inaendelea mungini na haiishe, elewa ya kwamba wale ambao wako wanasukuma ile wizi wanaweza kuwa miongoni mwa wale wachunga usalama.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wachunga usalama kama hawahusike na jambo kama hili, wanapaswa kumaliza hili jambo. Lakini ukaona kitu kiko kinarudilia rudilia, ifo kuangalia vizuri. Unaweza na wakati mwingine unaweza kudetourner attention ya watu, ha?
Ndio.
Kuliko fuatilie mwenye anahusika, muna devie, munafuata innocent ili mupoteze trace.
Chipuko.
Kuna hiyo nataka niambie serikali waendeleshe kufanya utafiti vizuri na watie mkono kwa wale watu wanaofanya vitendo vile vya kinyama, vya kimashetani ambavyo vinafanyika. Niseme kwa population pia, waache justice populaire, waachie serikali kazi, waachie serikali ya Kongo kazi, tuache justice populaire.
Ndio.
Mimi nikakuchukia hata kama sijui maisha yako mzuri, uliuzisha ng'ombe, nasikia wivu, kadose kadogo tu fulani batu habaja verify kama ile jini natajika ni kweli ama ni bongo, watu wanakuvamia, wanakuchoma.
Sijui. Na unanifuata.
Hapa nyuma nyuma watu walichomewa na watu wakakula nyama za watu. Alors ile justice populaire nafikiri kwamba haiko mzuri, kwa sababu ba innocent bako banakufa mu habari za justice populaire.
Ndio.
Lazima tuachie serikali wakati ya kufanya ye mwenye uchunguzi na kuwazibu vikali sana wale watenda maovu.
Ndio. Je, una mpango gani wa kurudi Uvira kuface justice?
Ningelitamani kurudi, ningelitamani, lakini siwezi kurudi kwa sababu tatu.
Ndio. Ndio.
Sababu ya kwanza ambayo inaweza fanya nisirudi Uvira ni kwa sababu si nafasi ya kufikia.
Ndio.
Nilikuwa na nyumba yangu, nilikuwa ninaishi vizuri, nilikuwa na makanisa, nilikuwa naongoza. Saa hizi nyumba haiko, gari hakuna, kanisa haiko.
Ndio.
Ndarudia nifanye nini? Ndarudilia wapi? Ku hoteli ndio ndafikia, na nani atanilipia ile hoteli wakati kila kitu kimechomwa? Hiyo kwanza haisababisha mimi kurudia.
Ndio.
Deuxièmement, inaweza tuma nisirudie kwa sababu wale watu waliochoma kwangu nikiwa hapa Burundi wako wananifanyizia ma message, Wako wananifanyizia maapele anonyme kuniambia, weye pasteur criminel, tumeharibisha vyako, nyumba tumebomoa, kanisa tumeunguza, lakini hatujatosheka. Aliyetutuma ametutuma kichwa yako. Nataka watu wanielewe hapa. Wananiambia aliyetutuma anatafuta kichwa yako, na kabla hatujampelekea kichwa yako hatujapumzika. Sasa wale watu ambao wananitumia ma message za vile, niende sasa mimi mwenyewe na kifua yangu juu niko na Mungu, niende Uvira ili wanishike.
Hapana.
Ndakuwa na mie sieneze kwa sababu ya usalama wangu.
Ndio.
Hayakuwa wakati kweli ya kurudia Uvira.
Ndio.
Uvira ninaipenda, nimefanya zaidi ya miaka 15 Uvira, na Mungu alinibariki Uvira na watu wa Uvira niliwafurahia. Wakati ya mafuriko nimegabula bunga, nimefanya hiki na kile kwa ajili ya watu wa Uvira kwa sababu ninawapenda na napenda sana Uvira, na ndio maana nikaoea hata Uvira, nikaoa mwanamke wa Kifulero kwa sababu hiyo mwingine nimeipenda.
Ndio. Naipenda sana. Na waraia.
Mekusema kwa saizi nirudie nitakuwa ni vigumu. Nimeongea na wachungaji ambao natumika na wao, nimeongea na Wakristo wa Eglise Evangelique Shekinah, nimewatia moyo na nikawaambia neno hili: waliovua Yusufu vazi walizania kwamba Yusufu wanamumaliza, lakini walibeba vazi, lakini imani ya Yusufu hawakuibeba.
Ndio.
Walibeba vazi ya Yusufu, lakini neema iliyokuwa juu ya Yusufu hawakuibeba.
Ndio.
Waliobomoa makanisa za Shekinah ni makanisa, ni jengo walibomoa, lakini imani ambayo nimefundisha watoto wangu wa imani hawakuiondoa. Wacha nikushangaze nikwambie, Jumapili waliabudu, waliingia kwenye nyumba ya mchungaji na wakaabudu Mungu, wakamsifu Mungu, wakamsifu kwa yale ambayo yametokea. Yaani Wakristo hawana nafasi tu ya kuabudia, wako wanaabudia kwa watu, kwa Wakristo na kwa mchungaji, lakini ngambo ya imani wanaendelea vizuri, na niko nawasiliana na wao.
Ndio.
Ninaamini Mungu atasimama, kwa sababu kuna andiko moja ambayo inasema ya kwamba iko katika kitabu ya Psaume 34 verset 19. Psalm Zaburi 34 mstari wa 19 inasema, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaokoa na yote.
Ndio.
Mateso, ukiwa mwenye haki, mateso yanaweza kukupata.
Ndio.
Hata kama wengine wako wanasema il y a pas de fumée sans feu, hakuna moshi bila moto, hiyo ni yenu. Nikakuuliza, moshi ilikuwa wapi wakati Ayubu alijaribiwa?
Ndio.
Wakati Yusufu anasingiziwa na bibi ya Potifar akiwa na mapreve la nguo ya Yusufu. Eske Yusufu alizini yule mwanamke? Lakini aliingia jela, alifungiwa kumambo ambayo ya kusingiziwa. Na mimi nimesingiziwa, lakini Mungu wa haki atatutetea mpaka mwisho.
Kitu gani unachoomba serikali ifanye kuhusu mali zako ulizokuwa nazo zilizoharibiwa na waraia?
Hili swali ni ligumu. Naomba tu serikali iendeleshe uchunguzi, ijue mwangaza na lile neno ambalo president wetu Mheshimiwa Tshisekedi anazoka kusema ke Congo c'est un pays de droit.
Ndio.
Nataka hii wakati na mie ile masemi ya Mheshimiwa Rais ifanyiwe haki ionekane na mwenye haki arudishiwe haki yake. Nous sommes dans un pays de droit, il faudrait que le droit fasse son travail et celui à qui iko na sheria wampatie sheria.
Ndio.
Nilizungumuza, je suis à la disposition pia ya gouvernement wakati wowote wanaweza kunihitaji kwenda kusamba hii kesi, niko tayari.
Ndio.
Niko tayari tena, niko tayari kwa sababu moyo wangu hauna hofu yoyote, sina woga wowote, na serikali ifanye kazi yake.
Uko wazi. Ndio.
Wakijikutana ya kwamba wamenikosea, raia imevunja vitu vyangu na niko sina hatia, wanirudishie.
Ndio.
Hiyo ndio jambo naweza kuomba serikali, na ninaweza omba Wakristo wote wa dunia mzima, zaidi wachungaji wenzangu wanaonisikia, tuungane, Tushikane mkono. Leo ni ya Eglise Evangelique Shekinah, hatujue kesho itakuwa ya kanisa gani. Leo ni ya Bishop Constant, hatujue kesho itakuwa tatizo la mchungaji gani. Tukishikana moyo, tukishikana mikono, tutakuwa na nguvu na tutashinda adui wetu ambao ni shetani. Naomba msaada kwa wachungaji, naomba msaada kwa shirika za Droit de l'Homme ambao wanaweza kusikia hili jambo, walisimamie na walifanyizie kazi, walifanyizie kazi.
Ndiyo baba mchungaji, tunakusikia umejieleza mengi zaidi, na wazo watazamaji watasikia mengi zaidi. Kwa wale waliokuwa na fununu nyingi, labda wanajiuliza pasta kweli hakika alikuwa ni pasta? Kwa nini alikuwa ni pasta na kwenda mauaji kama haya? Lakini kwa sasa unajieleza, unatupa mwanga na
Sasa na sijui kama ninaweza kupana namba yangu ya simu kama nilikuwa naruhusiwa, ili kila anayetaka kunicontact anaweza kunicontact kwa sababu sufuri plus 243, nasema plus 243 9 98 68 20 24, yani plus 243 9 98 68 20 24. Email yangu ni murezirmbb@gmail.com. Mungu wa mbinguni awabariki.
asante sana, tunashukuru kwa namba, tutajua mengi zaidi.
Nashukuru sana na karibu tena, niko pale kwa ajili yenu.
Asante, asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.